Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army TV. Asante sana kwa kusubscribe. Asante sana kwa kutegea. Mpenzi subscriber, kiongozi yoyote yule, mtumishi yoyote yule wa umma katika nchi fulani ama rais yoyote yule, anafaa kuweka matakwa ya wananchi mbele, si kuwaua, si kuwapiga, si kuwahujumu, si kuwavuruga, si kuwashika, si kuwateka nyara, bali ni kuwahudumu, si kupora nchi. Sasa mimi ninazungumza nasema hivi, kuna njia kadhaa ya wananchi. Wananchi wana haki ya kulalamika. Wananchi wana haki ya kuzungumza, kupaza sauti dhidi ya serikali, dhidi ya viongozi, kwa sababu viongozi hawa wanawahudumia wananchi. Wananchi ndio wamewachagua ili wawahudumie, si boss, si boss, inaitwa boss. The leaders, these leaders are not our boss, they are our servant. They are our servants. Hawa ni watumishi ya umma. Kwa hivyo nchi kama ya Kenya, Ruto akileta kichwa, akiwa amekimea pembe, akiwa mkatili, raia wanaweza kusema okay, wacha twende barabarani tukamtoe ama tumkashifu ama tufanye maandamano. Katiba imesema mwananchi ana haki ya kufanya maandamano kwa njia ya amani, si kutumia silaha. Mwananchi anaweza wakamtoa viongozi yule ambao kwamba hawajibiki kwa njia ya sheria, si kutumia silaha. Wananchi wanaweza kutumia mbinu mbalimbali ambao kwamba ni ya kiamani, peaceful means to air their views or to remove corrupt or to kick out corrupt leaders. Sasa nchi ya Tanzania wako katika pilika pilika za kampeni ya kutaka kumchagua kiongozi wao mpya kwa uchaguzi ambao kwamba unakaribia. Na kumekuwa na malalamiki kuhusiana na hii habari ya Tundu Lissu na viongozi wengine kuhujumiwa, kushikwa, kufanywa, kuteswa, wengine kupotezwa. Kuna na hiyo imeleta hamasa katika nchi, imeleta shida katika nchi na nchi zingine pia nao majirani kama zile nchi za East Africa na Africa. Sasa kwa hivyo mama wa taifa amepakwa matope. Inasemekana yeye ni dikteta. Na ni haki ya wananchi kuzungumza kitu kama hiyo. Na kuna njia ambayo kwamba mnaweza mkatumia kupaza sauti kwa njia ya amani. Sasa mimi katika pilika pilika yangu kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu, nimepitia pitia katika mitandao ya mitandao, nimeona live, yani live, watu wakiwa live wa Tanzania wengi wanajadili, wako katika mjadala, wengine wako na hamasa. Sasa wanapanga vile watafanya nini, wanasema hawawezi wakapiga kura, watu wasiende kituoni cha kupiga kura, watu wasifanye nini, watu wasifanye nini. Wengine wanatoa maoni, wanasema tutaenda tutachoma petrol station, tutaenda tutafanya hivi, tutatupa maguruneti, tutatupa inaitwaje ile mabomu sijui wapi, tutachoma magari, tutaenda poti, waenda wakachome poti, Port. Kumbuka hizo zote, najua nyinyi mna haki ya kuzungumza, lakini hizo vitu mnahitaja ni mali ya umma, ni mali yenyu, mali ya wananchi, yeah? Si mali ya Samia Suluhu, yeah? Ni mali ya wananchi, ni mali yenyu nyinyi, ndio mnatoza ushuru tena mnazichoma. Pili, Wale wawekezaji wataingiwa na wasiwasi, wataondoka. Kwa hivyo nchi tatu, vyakula, mahitaji ya kibinadamu kama vyakula, dawa na nini na vitu vingine. Fujo ikianza kama hivi, vyakula hakuna, hakuna dawa, hakuna nini, watu watapata shida, maduka zitafunguliwa, njaa itaingia. Yeah? Kuna watu wamezungumza hivyo, wanazungumza kwa mitandao wa Tanzania na wamesema wataenda, watasema uchaguzi wataenda tutazuia mpaka vituo vya kupiga uchaguzi. Mkisema mnaenda kunini na vile mnajadili, vile mnapanga kwa TikTok live, yeah? Mjue kwamba mimi kama mwanaharakati nimesoma masala kama hayo, mambo ya udukuzi, yani documentation, gross human right documentation and security assessment. Mimi nimesomea, yani masala ya kujua kwamba kitu gani ama serikali ikitumia njia ya kuua ama kufanya nini katika masala ya haki binadamu, naweza nikajua nikasema hii ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hiyo ndio nimesomea. Pili, pia najua nasema hapa naona kuna usalama hapa itakuja kuleta shida. Kama kuna kitu itafanywa hapa, naona hapa yani inaweza kuassess. Hiyo ndio masomo mimi nimesomea huku Ulaya. Kwa hivyo TikTok ama katika hizi nini ya kijamii, nimeona, nimepitia nikakuta Watanzania, ndugu zangu, dada zangu, wazee wangu, wote wanazungumza katika forum kadhaa kadhaa, na wanasema tutafanya hii, tutachoma hii, tutafanya hii, tutafanya hii, tutapiga hawa hawa, tutawakatakata, watafanya nini. Ndiyo, mna haki ya kuzungumza, lakini pale mnapozungumza mnajua kina nani wanasikia. Miongoni mwenyu ambao kwamba wapo kuna makachero. Kuna watu wanawasikia, kuna watu wanawaona, hata wao ambao makachero pia wako hapo wanazungumza, unaona, mnasikia wakiongea. Hivi ndio Kenya watu wanafanya. Kenya maofisa wa polisi wakitaka kukuja kwenyu wanatumia kuna kitengo inaitwa NSIS Special Branch. Wanatumia maagent wao, wanaingia, wanakuwa na nyinyi pamoja. Mnaona ule yule ni mtu ule mwezi mkamshuku, kumbe yeye ni agent wa serikali, yuko kazi. Kwa hivyo serikali imewapa kazi watu wawe wadukuzi, wajue kitu gani inaendelea. Sasa katika ile kikundi ambao kwamba kati ya 120 wanaweza kuwa makachero, kati ya 20 watano wanaweza kuwa jamaa, watano wanaweza kuwa makachero. Kati wa jamaa watano, wawili wanaweza kuwa makachero. Kati ya wawili, mmoja anaweza kuwa kachero. Sasa wakati mnapozungumza live ya kwamba tutaenda Morogoro, kuna hata nimesikia ukipanga, oh, wengine wataenda Kariakoo, watafanya hivi na hivi tarehe fulani hivi, mnawapatia information. Mnawapatia serikali information. Sasa serikali watajua vizuri, alafu serikali watafuata hizo mitandao, wataangalia nani yuko kwa mtandao, nani itakuwa yuko, nani atakuwa hivi, itakuwa rahisi nyinyi kushikwa. Na ukisema kwamba unakimbia nchi ya ng'ambo, hadi kusema kwamba una haki yako, serikali watatoa evidence, watasema kwamba wewe ulizungumza hii na hii na hii. Nchi ya Ulaya wataangalia, watasema wewe ni mchochezi, you are inciter. Kwa hivyo hiyo ni mkitaka kupanga mambo yenu, kwa nini msitumie WhatsApp ambayo kwamba iko na end to end encrypted, hakuna mtu anasikia, eh? Lakini mnakuja mnapanga live, watu wanapanga tutaenda tuchome Kariakoo, au tutaenda tuchome police station, au tutaenda tuchome vituo vya kupiga kura. Utafanya masala ya haki za kibinadamu ni masala ambayo inaitwa non-violence means or event or activity or actions. Unatumia Kulalamika, lakini unatumia kwa njia ya amani. Sawa? Kwa nini nyinyi nyote Tanzania msiondoke? Kama Watanzania milioni 10 mseme leo hatuendi kazi. Hata mnasema muendi kazini, hata muendi nini, watu wakae nyumbani. Hakuna gari inatembea, msikizani. Tayari mshachukua serikali, lakini sasa mkichoma, mkifanya nini, serikali itakuja itasema nyinyi you are hooligans, you are terrorists. Bwaga comment. Mimi sitaki kuzungumza zaidi, nyinyi ndio mnajua. Masala mengine hayazungumzwi katika mitandao. Na mkitaka kufanya mambo yenu, mtumie njia ya amani. Msione Kenya wanafanya mkafanya vile Kenya wanafanya ama nchi zingine wanafanya. Nchi zingine wanasikia wivu sana ya Tanzania kukiwa na amani. Lakini si Tanzania kukiwa na amani, watu wanaumia Tanzania. Kuna njia mnaweza kutumia ili kumuondoa rais mamlakani. Na njia ya kumuondoa rais mamlakani kule ni kuhakikisha kwamba munaanza na katiba. Katiba, mageuzi ya katiba. Katiba inasemaje? Katiba nini? Kenya sisi tumeanza na katiba. Reform, constitutional reform, mnaanza na katiba. Mnaanza na engine ya gari, lakini hamwezi kusema sasa mnajua mtu usipoziba ufa utajenga ukuta. Unaanza na the root cause. Rais anatumia katiba ile ya zamani kwa nyanyasa. Sasa mbadilishe katiba. Sawa? Mkishabadilisha katiba sasa, katika katiba mseme ya kwamba unajua Kenya tuko na katiba yetu. Katiba yetu ilibadilisha mpya. Katika katiba tuna ile ibara ya 6. Chapter 6, leadership and integrity. Uongozi na tabia ya uongozi, leadership and integrity. Maadili na tabia ya viongozi. Leadership, uongozi na maadili. Imewekwa huyu anatakana we hivi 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 hivi, akikosea sasa mnaingia barabara nasema sisi katiba fulani na fulani namba fulani na fulani imesema hivi na wewe umefanya hivi na hivi na hivi. Sasa serikali ikija kuwapiga mnamwambia katiba imekataa kutupiga. Katiba imetupatia ruhusa tukukosoe ibara hii na hii na hii na hii na hii. Penzi subscriber, masala ya mpangilio zile nyeti haizungumzwi kwa mtandao live. Hapo kuna watu ambao ni makachero wako na nyinyi. Sasa nimeona jana mumepatiana information yote kwa serikali. Serikali sasa imejua kila mmoja wenyu anajua upande gani. Mmeanza kufuata mmoja baada ya mmoja. Alafu serikali inayosema wewe tumekushtaki kwa sababu ulikuwa umetumia mtandao hivi na hivi, wengine wote watatoroka, watakuacha wewe peke yako. Tuulizeni wa Kenya tunafanya namna gani, ndio tutawaeleza na tuko kwa mtandao. Sawa? Bwaga comment.